Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Tunashukuru Mungu sana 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 kutupa nafasi nyingine ya kushirikiana maneno ya uzima, maneno muhimu sana, maneno ya Bwana. Karibuni sana kina mama, karibuni sana walezi, karibuni sana wadada na wakaka wakubwa ambao mnalea wadogo zenu. Leo tunaongea kitu cha kutusaidia pale ambapo tunakutana tuna ugumu. Ugumu kumwombea mtoto. Aidha mtoto uliyezaa, mtoto unayemlea, mtoto unayemkuza, hivyo mtoto unayemshauri. Tuombe Bwana Yesu atusaidie katika somo hili la leo. Bwana Yesu, tunasema asante kila nafasi tunayoipata kufungua maandiko yako, kuzungumza maandiko yako, kutafakari maandiko yako ni nafasi ya kipekee, ni nafasi ambayo tunajua wengi hawana nafasi hiyo. Tunakusihi Bwana, sisi ni wanadamu pamoja na mapungufu yetu, tusaidie. Tusaidie kwa uwezo wako wa Roho Mtakatifu, aje atufundishe, tuelekeze, tupate neno tunapaswa kulipata siku ya leo kwa utukufu wa jina lako, ili tukaweze kusimama nafasi zetu kwa watoto wetu na vijana wetu ambao utakuja kutuuliza siku ya mwisho. Tunaomba yote haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu, tukiomba na kushukuru. Amina. Amina. Pendwa, tukikumbuka kwamba hizi ni siku za mwisho, tutaona mengi, tutasikia mengi, tutapitia mengi. Nitaka kuwapa moyo kina mama wenzangu na wale walezi ambao wanaona jinsi ambavyo wanamwombea mtu fulani, au hasa mtoto fulani au kijana fulani, ndivyo hali yake inazidi kuwa mbaya. Tukumbuke kwamba shetani yuko kazini. Tukumbuke kwamba ni siku za mwisho. Shetani anajitahidi wengi wasiione mbingu. Na pia siku hizi za mwisho maarifa ya kiroho yana thamani sana. Na unakuta wengi wapendwa hawana maarifa ya kiroho yanayoweza kusaidia hali wanayopitia. Ndicho maana kila wakati tunamsihi Bwana Yesu atusaidie. Na tena kibaya zaidi, niseme tu hali inakuwa kwamba yule unayemwombea inamuingia hali fulani au roho fulani za kuzidi kutenda maovu. Shetani anachokitafuta, kumbuka hichi siku zote. Shetani anatafuta ukwazike, kasirike, uchukie, ili usiweze kumsaidia yule mtu, ili ukwazike, uwe na hasira kiasi kwamba uzito wako wa kuomba lazima utaathirika. Hivyo leo tutakwenda kushirikiana maneno fulani na maandiko fulani ya kutusaidia. Tumeshaambiwa Walawi 19, sura 17 na 18. Tasoma katika jina la Bwana. Inasema kwamba usimchukie ndugu yako moyoni mwako, ni lazima kumkemea jirani yako, wala usichukue dhambi kwa ajili yake. Mstari wa 18 unasema usifanye kisasi wala kuwa na kinyongo juu ya wana wa watu wako, bali umpende jirani yako kama nafsi yako. Mimi ndimi Bwana. Ile hasira na uchungu ambao wanatumika wale waliotuzunguka, hasa tunawalea. Mtoto anapaswa kuwa na heshima, unaona afanye heshima. Mtoto anapaswa kuenenda hivi, haenendi hivyo. Mtoto anakuwa na vitu vya kuficha ficha, vitu vya kuharibu haribu. Unajikuta inakuingia kukwazika. Usibebe hasira, usibebe vinyongo. Muonye, sehemu ya kumuonya muonye. Muonye ili uwe na uhuru moyoni mwako, na usimbebe moyoni. Usibebe vinyongo, usibebe machungu. Ukiona unaingiwa na uchungu au hasira, wewe sema na Bwana, mwambie Bwana, nataka moyo wangu uwe safi mbele zako, ili niweze kuomba na nikasikilizwa, na ili unyakuo ukitokea niweze kuwa katika hiyo namba ya watakaonyakuliwa. Ni vizuri sana kuwa wepesi kuachia. Ni vizuri na ni muhimu sana Kuachia makwazo. Tuangalie tena Yakobo 1:19 na 20. Tasoma katika jina la Bwana. Inasema, hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika, kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Huu mstari wa 20 huwa unanikumbusha sana wakati ule ambapo adui anaingilia kati kwenye nyumba, mtoto anakosea, unajikuta watu wazima, mtu mzima mmojawapo au zaidi ya mmoja, wawili labda, wamempiga mpaka wakamuumiza, wakavunja viungo. Kwa sababu hapa tumeambiwa hasira ya mwanadamu. Kwa hiyo ni vizuri kuwa makini. Kuwa makini. Najua ni ngumu, najua. Unaweza kusema Mama Sims hujui alichofanya huyu mtoto. Naelewa, nina idea, lakini ukiangalia ile faida na uharibifu, kipima, uharibifu ni mwingi ukiruhusu hasira ikaendelea. Yafai kumwomba Mungu akupe neema, kasirike, uongee, sema naye, muonye, jitahidi usitamke maneno ya laana, kwa maana yatampata mtoto, yatamuumiza mtoto. Ili Roho Mtakatifu aweze kukuelekeza. Sasa hapa omba hivi, hapa adhibu hivi, au lidhibiti hili jambo kwa njia hii. Na wengi kina mama wenzangu, unakuta kijana au binti ameshakuwa mtu mzima, hayuko tena nyumbani. Pendwa, yani hapo inabidi uwe na imani. Weka hilo swala mbele za Bwana, sema naye, ingia maombi, funga, omba, sema na Bwana, sema naye ukiwa unaamini kwamba ipo siku Bwana atajibu. Nilikuwa ninaongea na mpendwa mwenzangu mmoja, mama mmoja, nikamwambia maombi ni sawasawa vile tunajaza kikombe. Tunajaza kikombe. Ukiona hujaona matokeo, ina maana kikombe chako hakijajaa. Endelea kuomba ukiwa na imani mbele za Bwana, anasikia. Tumeonywa tena Waefeso 4:26, muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Hapa ndio kinachotafutwa. Hasira ni roho, hasira ni mlango, ni mlango wa adui na roho zingine kuingilia katikati, kumuingia mtu, kumtumia mtu, kumshurutisha mtu, kuvuruga familia. Ndio maana ni vizuri kujiwahi mapema. Ukiona kitu kinakukasirisha, Mungu, naomba hapa nisitende dhambi. Unaonya, unashughulikia lile jambo. Kama ni adhabu unatoa, sio adhabu ya hasira. Unaendelea mbele, unajua hapa hili jambo napaswa kuliombea kwa njia moja, mbili, tatu. Kama huna jibu, unamuuliza Bwana, hapa ninaombea vipi hiki kitu? Naye Bwana atatenda. Maandiko yako mengi yanatukumbusha tukumbuke kwamba shetani anataka kuharibu. Sasa katika lile tukio, yale matukio, usikubali ile shetani akazidi kuharibu zaidi na zaidi. Tumeambiwa tena Waefeso 4:31, uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama Mungu katika Kristo alivyowasamehe. Unapomsamehe mtu haina maana umekubaliana na alichokifanya. Hapana. Unamsamehe ukijua kwamba kila mwanadamu ana mapungufu, kila mwanadamu ana mapito, na hata sisi Bwana ametusamehe, mengine ukuta ni makubwa kuliko hayo. Haleluya. Mithali 19:11 imesema busara ya mtu huiahirisha hasira yake, nayo ni fahari yake kusamehe makosa. Yote haya ni maandiko ya kutusaidia. Mwisho ningeomba ukiwa unasoma maandiko haya kuhusu upendo, Wakorintho wa kwanza Sura 13 ukaanzia mstari wa kwanza ukaenda mpaka 13. Ukisoma itakukumbusha, itakusaidia kutafakari kuhusu upendo. Hivi ni vita vya kiroho, tupo siku hizi za mwisho. Hawatumiki watu wa mbali, atatumika mtu wa karibu ndani ya familia. Hivyo tuwe na ufahamu wa kiroho na kuelewa kwamba hizi ni vita. Tukiendelea kujiweka karibu na Bwana atatushindia. Wako wengine wanapitia, waombee hata kama hujawafahamu, ujue wapo, waombee sana, wabebee mizigo. Watu na mabinti zao na vijana vyao wao ambao wanapitia. Endelea tu kuwaombea, naye Mungu atasaidia. Na katika kuomba tusisahau sehemu ya sisi kutubu, tutangulize na toba, kwa sababu inawezekana kuna mahali hatukuwa makini, inawezekana mahali katika malezi. Ukijiona uko mwepesi kujitetea, ujue ni vigumu kwa wewe kupata mafundisho yote ambayo Mungu anataka ujifunze. Ni vigumu kuonyeshwa mahali ambapo utaweza kurekebishwa. Hakuna mtu asiye na makosa. Tuna makosa tena ni mengi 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 sana. Tulia mbele za Mungu akuelekeze. Unakemea vitu vya dhambi za asili za familia, ukoo, jina, mizimu, ni nini, marafiki shuleni, ili ujue unaomba hasa kwa engo gani. Kitu ambacho ukumbuke kwamba hakuna vita na hakuna vita itatokea ambayo ilishawahi kutokea au inaendelea sasa hivi ambayo Bwana Yesu eti aishindwe. Hakuna. Haijatokea, haiwezekani. Hivyo kwa neno hili fupi, natumaini umepata neno la kukusaidia kwenda mbele, kwamba unapopata ugumu wa kumwombea mwanao, pia ukumbuke siku ya mwisho tutaulizwa. Pia ukumbuke pamoja na kwamba watu wengine waliokuzunguka wanakusaidia kuomba, haina uzito, haina mamlaka kama ambavyo wewe mwenyewe ukisimama ukaomba. Haina mamlaka. Kuwa wakati mwingine uchoke, ukasirike jinsi watoto wako wanavyoburuzwa na shetani. Useme Mungu, mimi naomba uende na mimi katika hii jela waliofunga watoto wangu, jela ya kiroho. Umwambie shetani, nimekuja kuchukua watoto wangu. Ni mama gani ambaye mtoto wake anateswa, anaonewa, atanyamaza kimya? Ni mzazi gani? Hivyo funga kibwebwe, pambana. Kama wewe una wadogo zako, usinyamaze. Una watu wanakuita shangazi, mama mdogo, usinyamaze, waombee. Kwa yale unayoyaona, yaombee kimya kimya. Mengine ni kimya kimya, huna haja kumwambia mtu kwamba unamwombea. Waombee naye Bwana atatenda. Ubarikiwe sana. Mimi ni Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Karibu sana kwa wale wanaojiunga na kundi la kusikiliza mahubiri na wale wanaohitaji ushauri mbalimbali. Ukija tafadhali, unaweza ukaacha voice note. Hilo ni kundi la mapokezi. Acha voice note ili tuweze kukuhudumia haraka. Manake kwa sababu ya tofauti ya masaa, mtu akiamka huku akaacha ujumbe, huko umelala, ukija yani inakuwa ni hivyo, inachelewa. Inachelewa. Mbarikiwe na tuendelee kuombeana. Hizi ni siku za mwisho, tukawe washindi ukifika wakati wa Bwana. Katika jina la Yesu, amina. Mtoto hali yake inaendaje mpaka tunaona tu matokeo na kesi zinaletwa nyingi. Bwana tusamehe. Tusamehe kwa pale ambapo tumehusika kufungua milango, labda tumewaweka mbele ya TV na mitandao, social media, ambavyo hatukuwa makini rafiki zao ni nani, hatukuombea masuala ya rafiki zao ni nani. Tusamehe Mfalme, tusamehe. Tusamehe na kututakasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Turehemu, turehemu Mfalme, turehemu ili Mungu wa mbinguni ukaweze kutusikia maombi yetu. Tusamehe kwa wakati ule tumekasirika, tumekwazika, tumeumizwa mioyo, tukaongea labda vitu kwa hasira.
Vitu vya laana, vitu vya kuharibu baada ya kutengeneza. Tusamehe kwa pale ambapo tumeadhibu kwa hasira, tumefanya maamuzi kwa hasira, yakaleta uharibifu zaidi kwa watoto na vijana, mabinti tunawalea kuliko kutengeneza. Tupe neema Bwana, tupe neema. Tunaomba toba kwa niaba ya wao wenyewe, kwa pale ambapo wamekataa Injili, wamekataa kweli yako, wamefunga masikio kusikia kweli yako, kupokea Injili. Wasamehe, wasamehe, wasamehe Mfalme, mawazo yao, maneno yao, matendo yao. Wasamehe kwa dhambi walizoshiriki wakafungua milango zaidi kwa ajili ya adui. Wasamehe na kuwatakasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu. Bwana, tunaomba ngome zilizowafunga fahamu zao wakakataa kupokea kweli ya Injili, kupokea maadili mema, tunazivunja vunja na kuziharibu katika jina la Yesu. Ngome walizofungwa na adui, inawezekana wamepata marafiki wabaya, wameingia mahusiano ya binti wa kike na vijana wa kiume, yakaleta uharibifu na uchafuzi na unajisi wa nafsi zao, roho zao na fahamu zao. Bwana, ninaomba toba, tunaomba toba kwa niaba yao. Wasamehe na kuwatakasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu. Tunaomba Mfalme, maagano waliofanya yavunjike, yaharibike. Kama mambo yote waliofanyiwa, kama kuna ushirikina mahali, ushirikina huu hauwezi kusimama mbele ya damu yako takatifu. Tunatengua manuizo mabaya, matamshi mabaya, laana walizotamkiwa kuwavuruga na kuwaharibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaomba Mungu, tengeneza njia na namna na jinsi wakapate kweli yako, na roho zao na akili zao zikaweze kupokea na kubadilisha maisha yao. Bwana, tunakusihi tukikuomba kwamba isije kawa watoto tuliowalea na kuwazaa wakawa makandidate wa adui shetani. Bwana, tusamehe pale tulipokata tamaa, kwa maana Bwana, kama tumesikia watu waliokuwa wabaya, wauaji, wachawi, washirikina wabaya kabisa, na ukawaokoa, ukawabadilisha, Bwana, hatupaswi kuwakatia tamaa watu tunaowalea. Mfalme, tunaomba endelea tuonyeshe rehema zako na huruma zako. Tupe neema za kufunga na kuomba. Tupe jinsi ya kuomba tunapofunga na kuomba. Endelea Bwana kuonekana katika maisha yetu. Tunasema asante, uhimidiwe na uheshimiwe. Endelea kutupa neema ya jinsi ya kuomba usiku na mchana. Tunaomba yote haya tukikumbuka watoto wa mitaani, tukikumbuka watoto yatima, tukikumbuka watoto wengine dunia nzima ambao wanapitishwa katika nyakati ngumu kutokana na hila za dunia ilivyochafuka siku hizi na mifumo ya nchi inavyoharibu familia na watoto na jinsi adui anavyoharibu na kuvuruga watoto. Tunaomba wasaidie, wasaidie wapate neno la Mungu, wasaidie wakawe salama, wasaidie wale watoto wanaoteseka, wale wanaopitia wakati mgumu wakiteswa na watu wazima, wale waliotekwa nyara. Mungu wafungue, Bwana watengeneze njia ya kuwa salama, ya kupata neno, wakaponywa, wakakombolewa, wakaokolewa nafsi zao. Bwana, tunakuheshimu, tunasema asante. Jina lako lizidi kuhimidiwa na kuheshimiwa. Asante kwa dakika hizi chache umetupatia. Ninaomba Bwana huyu anayesikiliza neno hili likaenda likazae matunda mema katika maisha yao. Tunaomba yote haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu, tukiomba na kushukuru. Amina.